Ni album season mwishoni mwa mwaka wa 2021, hasa kwa wasanii mbalimbali kutokea hapa Afrika, na msanii mwingine kutokea nchini Nigeria ambaye ametangazwa kuja na album yake mpya kabla mwaka huu kumalizika ni Zlatan Ibile kutokea nchini Nigeria. Ametangaza Novemba 5 mwaka huu 2021 atakuja na album yake ambayo ameipa jina la RESAN the Album. Hii ni album ambayo itakuwa na jumla ya tracks 12 na utazitumia dakika 35 kuzikamilisha kazi zote kuzisikiza kupitia album hii. Track namba 1 inaitwa That Guy, track namba 2 inaitwa Albarika yupo na Buju, track namba 3 inaitwa Level, track namba 4 inaitwa Shakur yuko na Mrs Banks, track namba 6 inaitwa Polongo yupo na Bella Shmurda, track namba 6 inaitwa Egu, track namba 7 inaitwa One Life, track namba 8 inaitwa Money featuring Davido, track namba 9 inaitwa Alevi, track namba 10 inaitwa Fada yupo na Phyno pamoja na Mr Flavour, track namba 11 inaitwa Energy kamshirikisha msanii kutokea nchini Tanzania Rayvanny pamoja na Shomadjozi kutokea South Africa, na track namba 12 inaitwa See Me. So wasanii ambao wameshirikishwa kupitia album hii ni Rayvanny kutokea Tanzania, Shomadjozi kutokea South Africa, Phyno, Mr Flavour, Davido, Bella Shmurda, Buju, hawa wasanii wote kutokea nchini Nigeria. So get ready for some magic kwa album hii. Na pia unajua kwa sasa hivi kuwa kuna tunasema ukame wa wasanii kutokea nchini Tanzania kushirikishwa na wasanii mbalimbali hasa nje hapa Bongo. N Rayvanny kupitia album hii ameweza kupata mashavu kuhusu kwenye track namba 11 inaitwa Energy. Nimejaribu kuangalia baadhi ya majina ya producers ambao wamehusika kutayarisha album hii. Hakuna producer kutokea hapa nchini Tanzania, wote producers ambao wamehusu kupitia album hii ya RESAN wote wanatokea nchini Nigeria. So get ready, November 5 album hii itatoka rasmi. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.